DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Nam, asante sana Suleiman Mwiru. Jioni hii kiongozi mpya wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema Tundu Lissu aahidi mabadiliko makubwa.
Na tutaweka ukomo wa uongozi wa chama. Sitaki kuja kuhutubiwa kwamba nimekaa hapa muda mrefu sana.
Lissu anapokea mikoba kutoka kwa mwenyekiti anayeondoka Freeman Mbowe. Je, mtangulizi huyo ameacha alama gani katika chama?
Alama anayoiacha ni kwamba amejenga chama ambacho kilikuwa kinagusa mioyo ya wananchi.
Na viongozi wa Ufaransa na Ujerumani wasema lazima hatua zichukuliwe ili kuwa na Ulaya iliyo imara. Tulia papo hapo, utasikia ni kwa nini. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kwenye chaneli yetu ya YouTube na ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili. Tunaanzia safari yetu Ulaya ambapo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela Olaf Scholz wa Ujerumani wamekubaliana kwamba nchi zao zinapaswa kuchukua hatua ili kuwa na Ulaya iliyo imara. Viongozi hao wawili wametoa msimamo huo katika mkutano wao wa pamoja mjini Paris siku chache baada ya Donald Trump kuingia madarakani kwa mara nyingine kuiongoza Marekani. Saumu Mwasimba amefuatilia mkutano huo na hii hapa ni ripoti aliyotuandalia.
Viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo hivi leo mchana na kisha kukutana na waandishi wa habari katika ikulu ya Elysee. Na kwenye mkutano huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema uongozi mpya wa Marekani utakuwa na changamoto kubwa na kwamba kiasi kikubwa hilo limeshaonekana waziwazi, lakini amesisitiza juu ya umuhimu wa Ulaya kubakia imara katika ulimwengu unaobadilika. Rais Emmanuel Macron kwa upande wake amesema nchi za Ulaya zikiwemo Ufaransa na Ujerumani, huu ni wakati wanapaswa kuyalinda mamlaka yao kutokana na kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump.
Après l'entrée en fonction de la nouvelle administration aux États-Unis, il appartient plus que jamais aux Européens et donc à nos deux pays de jouer tout leur rôle pour consolider une Europe unie, forte et souveraine.
Kwa kuwa sasa utawala mpya nchini Marekani umeshaingia madarakani, ni muhimu zaidi kuliko wakati mwingine kwa Ulaya na kwa mataifa yetu mawili kuchukua majukumu yetu kikamilifu katika kuimarisha umoja, nguvu zetu na mamlaka ya Ulaya.
Une Europe attachée aux liens transatlantiques qui sache affirmer aussi ses intérêts propres et les défendre, forte et souveraine.
Ulaya ambayo itazingatia mahusiano na Marekani, lakini ambayo pia itafahamu namna ya kuyazingatia maslahi yake na kuyatetea kwa misingi na maadili yake.
Une Europe attachée aux liens transatlantiques qui sache affirmer aussi ses intérêts propres et les défendre avec ses valeurs et ses instruments européens.
Na juu ya hilo, Rais Macron amezungumzia umuhimu wa kuunga mkono sekta za utengenezaji magari, chuma na viwanda vya kemikali miongoni mwa biashara nyingine za barani Ulaya. Msimamo wa kansela Olaf Scholz ni kwamba Ulaya haitokuwa waoga na kujificha, badala yake itasimama wima na kuwa tayari kuwa washirika imara.
Europa wird sich nicht ducken und verstecken, sondern ein Konstruktiver und selbstbewusster Partner sein.
Ulaya haitojiweka nyuma na kuwa waoga, bali itakuwa washirika walio imara na wenye kujiamini.
Auf dieser Basis werden wir mit den USA und mit dem neuen amerikanischen Präsidenten gut.
Kwa misingi hii tutafanya kazi vizuri pamoja na Marekani na rais mpya wa nchi hiyo. NATO ni mfadhili mkubwa wa usalama barani Ulaya na katika mahusiano na Marekani.
Die NATO ist dabei der zentrale Garant der Sicherheit in Europa und der transatlantischen Beziehungen.
Katika miaka ya hivi karibuni, sisi Ulaya tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa pamoja na kuimarisha nguzo hiyo ya Ulaya ya NATO.
In den vergangenen Jahren haben wir Europäerinnen und Europäer eine ganze Menge gemeinsam veranlasst, um den europäischen Pfeiler der NATO zu stärken.
Scholz amekumbusha lakini kwamba Ulaya na Marekani zinafungamanishwa na historia ya muda mrefu ya urafiki na ushirika ambao ameuita ni msingi imara kwa mahusiano ya baadaye. Rais Trump wa Marekani tayari ameshatangaza hatua kadhaa kwenye sera yake ambazo Scholz amesema Ulaya itazitathmini kwa kina kwa pamoja.
Naam, na ni Saumu Mwasimba huyo. Tuelekee sasa Afrika kwenye taarifa ambayo tumeifuatilia tangu mchana. Kiongozi mpya wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu amesema ananuia kufanya mabadiliko makubwa ndani ya chama hicho ikiwemo kuweka ukomo wa mihula ya uongozi wa nafasi ya mwenyekiti ambao utaanza na yeye. Lissu alichaguliwa usiku wa kuamkia leo kuwa mwenyekiti mpya wa Chadema akimshinda Freeman Mbowe ambaye alikuwa kiongozi wa chama hicho kwa miongo miwili. Florence Majani ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Ameianza kazi. Hivyo ndivyo tunavyoweza kusema baada ya mwenyekiti mpya wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema Tundu Lissu kutangaza kuwa anakwenda kumchagua katibu mkuu na manaibu katibu wakuu wa chama hicho katika mkutano wa baraza hilo leo usiku. Sambamba na hilo, Lissu amesema anakwenda kufanya mabadiliko ya kikatiba ndani ya chama hicho ambako ataanza na kuweka ukomo wa madaraka kwa viongozi wa juu wa chama hicho.
Na tutaweka ukomo wa uongozi wa chama. Sitaki kuja kuhutubiwa kwamba bwana, unajua umekaa hapa muda mrefu sana. Tutaweka ukomo wa uongozi, utaanza na mimi.
Akizungumza mara baada ya Mbowe kutoa hotuba yake ya kuwaaga wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, Lissu amesema anakwenda kubadili mfumo wa viti maalum vya udiwani na ubunge kwa wanawake ndani ya chama hicho ili kuwepo na ufanisi katika nafasi hizo. Pamoja na hayo, Lissu ambaye anakuwa mwenyekiti wa nne tangu kuanzishwa kwa chama hicho mwaka 1993 alisema
Tunaenda kukabiliana na CCM, tunaenda kukabiliana na utawala wa Samia. Hatuendi kwenye yale mazungumzo yale, hatutaenda.
Lissu amesema anakwenda kushughulikia upatikanaji wa katiba mpya Tanzania na endapo hakutafanyika mabadiliko basi hakutakuwa na uchaguzi. Awali, John Heche ambaye amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti bara alisema Mbowe ameachia madaraka katika mchakato wa wazi na wa heshima.
Mwenyekiti Freeman Mbowe, nakushukuru sana. Umejenga standard ambayo hakuna chama kingine chochote kinaweza kumatch.
Matokeo ya uchaguzi huu yameibua hisia tofauti miongoni mwa wanasiasa na wachambuzi wa kada za siasa, wakisema uchaguzi huu umetoa funzo. Profesa Ibrahim Bakari, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema.
Funzo ambalo nadhani linapatikana ni kwamba kwa wanachama ama wajumbe wanaochagua kuweza kuwa na wigo mkubwa wa kuweza kuchagua kuliko kuwa na mgombea mmoja peke yake mwenye nguvu, na tunategemea kwamba baada ya hapo, pamoja na majeraha majeraha ya kukwaruzana hapa na pale, wanaweza wakatibu majeraha yao na wakaendelea kuwa na umoja.
Awali, wakati akihutubia wajumbe kwa mara ya kwanza, Lissu alisema atamtangaza katibu mkuu na manaibu katibu wakuu wa chama hicho katika kikao cha baraza kuu. Hata hivyo, hadi tunakwenda hewani muda huu bado matokeo hayo hayajatangazwa. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Naam, Freeman Mbowe anaondoka kwenye uongozi wa Chadema baada ya kuhudumu kwa miongo miwili akiwa mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani. Katika kipindi hicho Mbowe amepitia ama amepitisha Chadema katika mapambano makali ya kisiasa, kampeni za mageuzi na harakati za kupigania demokrasia. Baada ya kukiri kushindwa, mwenyewe amesema sasa atabakia kuwa baba wa chama. Je, Mbowe anaacha alama gani tangu alipochukua usukani 2004 kutoka kwa Bob Makani? Swali hili na mengine mengi nimemtupia Dr. Ananilea Nkya, mwanaharakati wa masuala ya siasa kutoka Dar es Salaam.
Alama anayoiacha ni kwamba amejenga chama ambacho kilikuwa kinagusa mioyo ya wananchi. Ni chama ambacho kinashughulika na maisha ya wananchi, chama ambacho wananchi walikiamini kwamba kinaweza kuwa mbadala ule ambao Nyerere aliutamani, kwamba kuwe na chama mbadala ambacho kinaweza kufanya vizuri na kikaweza kuwa mbadala wa chama kinachotawala sasa CCM.
Kama kiongozi wa muda mrefu wa Chadema, unahisi kipi alikosea na ambacho kinaweza kurekebishwa na wanaomfuatia?
Nikisema kwamba mimi si mwanachama wa Chadema, kwa hiyo siwezi kujua mambo ya ndani, lakini kama mtu ambaye ninaamini kwamba tunahitaji vyama imara, chama imara cha upinzani ambacho kinasimama kufanya mambo tofauti na chama ambacho kiko madarakani ili kiweze kwenda mbele. Jambo ambalo nadhani alikukaa vizuri kabisa ni kuhakikisha huku chini kwenye matawi kuna uimara mkubwa sana wa chama. Hilo kwa mtizamo wangu sikuona kama kimejengwa vizuri namna hiyo, na nadhani hiyo ndo kazi kubwa ambayo atakuwa nayo huu uongozi mpya, kuhakikisha kwamba huku chini chama kinakuwa imara kweli kweli, kwa sababu chama chochote ambacho kinataka kuingia madarakani ni lazima kiwe na wanachama huku chini wengi iwezekanavyo, na ambao wanasimamia sera zao vizuri na wako tayari kupambania hizo sera na kupambania wanachokiamini.
Naam, ushindi wa aliyekuwa mpinzani wake ni mwembamba sana, namzungumzia Tundu Lissu, asilimia 51 kwa 49 za Mbowe. Hii Dr. Nkya inasemaje kwa Chadema ya baada ya Mbowe?
Mimi ukiniuliza, huo ushindi ni mkubwa sana, 49 kwa 51 kwa muktadha wa Tanzania na muktadha ambao tumeuona ukijengeka katika siasa za maizi, nasema ni mkubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa nimefikiria hata angeshinda Lissu kwa kura moja moja tu, ilikuwa ni ushindi mkubwa wa kiwango kikubwa sana. Na huo ushindi nasema mimi sio ushindi wa Lissu wala sio ushindi wa Chadema peke yake, ni ushindi wa wananchi wa Tanzania, ni ushindi wa Tanzania yenyewe, kwa sababu pale haki inaposimama katika uchaguzi ni nchi inainuka. Kwa hiyo kwangu mimi hapo nasema kwamba hapo ushindi huu hata kama ingekuwa ni kura moja, tayari Chadema itakuwa imeshinda, haki imeshinda, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshinda na Watanzania wameshinda. Kwa hiyo nchi ya Tanzania inainuka, Chadema inainuka, Watanzania wanainuka.
Na si kwamba umezungumza kwa Tanzania kwa ujumla, lakini kwa chama, je, inaonyesha kwamba kuna upande huu, kundi hili na kundi hili?
Hiyo ndio demokrasia. Yaani kusema ukweli, uchaguzi huu nimeuona ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya chaguzi za vyama vingi, iwe ni kwenye chama tawala au chama cha upinzani. Hatujawahi kushuhudia uchaguzi ukifanyika kwa maana ya uchaguzi ulio huru, haki na wawazi wa kiwango hiki.